Ya baada ya wananchi Young Africans kupata ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Copco United, watu wakawa wanazungumza mambo mengi sana. Hatimaye na siku ya jana pia mtani wake wa jadi ambaye ni wekundu wa Msimbazi Simba wakaweza kucheza mchezo dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Mchezo huo mnyama Simba akaibuka na ushindi wa mabao 6-0. Maneno yamekuwa mengi sana, mashabiki wanatambiana, huyu akizungumza lake na huyu akizungumza lake. Sasa hilo ndio kitu ambacho sisi kimetusababisha tuje mtaani kuja kuzungumza na mashabiki mbalimbali, watoe hisia zao. Kila mtu azungumze juu ya matokeo ambayo ameyapata na timu yake ambayo amecheza naye. Wao wanasemaje? Mimi ni Maunga Junior, lakini kwa upande wa kamera hapo amesimama Myahudi Poison Khan. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mashabiki wanazungumza kile kitu ambacho wewe unastahili kupata. Kila mtu atazungumza yake. Budo ameweza kufunga. Je, mashabiki watazungumzaje? Kwa upande wao watasemaje? Je, Kilimanjaro Wonders ni kipimo sahihi kwa yeye kufunga ama ni vipi? Basi tuwe tukasikilize mashabiki wanalipi la kuzungumza. Mwananchi, uko vizuri?
Mambo vipi? Kama kawaida.
Bwana, hapa mtaani wanakujua kama nani?
Mimi najulikana Juma Raba.
Juma Raba.
Niko Tabata Posta hapa, ni fundi wa TV pale, ila ni mwananchi lia lia.
Yeah.
Huu mtaa mzima ukiuliza mwana Yanga wa kwanza unaweza ukaletwa pale, afu ndo akatafuta mtu mwingine yani.
Bwana, jana ulichokifanya watani zako umekiona?
Nimekiona.
Chuma 6.
Chuma sita, lakini ukicheza na timu mbovu kama ile, mpira unapigwa cross wanaweka wenyewe, matokeo kama yale ni kawaida tu.
Kwa hiyo wanasema
Ukicheza na timu mbovu lazima wafunge nyingi, na ndio maana hata sisi tuliwapiga wao 5 walivyokuwa wabovu. Kwa hivyo vitu ni kawaida.
wao wanasema kazi yao ni kuweka rekodi tu. Wameweka rekodi kwamba tokea uwanja wa KMC Complex uanzishwe, Simba ndio timu pekee kufunga mabao 6 katika lile dimba.
Hiyo ni rekodi ya kwao, lakini hata sisi pia tuna rekodi ya kwetu. Tumechukua ubingwa mara 30, wao hawajachukua. Sawa, tushawafunga mara 4 mfululizo, wao haijawahi kutokea. Kwa hiyo kila mtu ana rekodi yake.
Kwa hiyo kila mtu atambe katika sehemu yake.
Kila mtu atambe pande zake. Ila yeye kama anaweza hata kesho pale pale uwanja wa KMC tukipige, aone kama ile rekodi ataiweka.
Unawatamani sana.
Vizuri kabisa yani.
Wewe kikosi chako unavyokiona, matumaini yapo ya kuweza kutetea lile ubingwa wa CRDB Bank?
Matumaini ya ubingwa yani ni asilimia zote yani. Yaani na kikosi kikubwa sana, alafu kilichotutoa sisi kwenye mfumo ilikuwa ni kocha Gamondi.
Kitu gani kinakupa kiburi mzee? Ndio.
Lakini sasa hivi tumeingia kwenye mfumo ambao kila mtu akiangalia anaona kwamba timu ina process. Sawa. Kule klabu bingwa tumefungwa, wale wenzetu wametuacha kidogo.
Ndio.
Na tulifungwa na tulitoka klabu bingwa kwa ajili ya mechi mbili za mwanzo.
Yeah.
Umeona ile mechi ambayo tumefungwa hapa na Al Hilal Omdurman na ile mechi ya pili, zile ndo zimetutoa kwenye move.
Ndio.
Lakini baada ya pale timu imecheza vizuri.
Israel Mwenda umemuona?
Nimemwona, simuona assist anazopiga, assist za kwenda.
Unataka kusema kule upande pia kuna mchelewesha.
Kule si wanalogana sana.
Uchawi upo kule.
Kule unakuta mchezaji anacheza mpira lakini lazima andae na bajeti ya kumpa mganga. Kila baada ya miezi kadhaa anaenda Morogoro, anaenda wapi. Kwa hiyo kidogo ukiwa hivi hivi tu unacheza unategemea Mungu, huwezi kutoboa.
Kwa hiyo lolote kwa mashabiki wengine wa wananchi ambao wamekatika tamaa na wanasemwa sana saa hizi kwamba wao,
Mwananchi ambaye anajua mpira hawezi kukata tamaa. Alafu kwa kawaida yani, ili ujue mpenzi wa mpira, timu inapofungwa haitakiwi kukata tamaa. Hata sisi tumetoka klabu bingwa bado tunavaa jezi zetu na tunavimba mitaani. Tunachojivunia zaidi ni kwamba tuna matumaini kwamba tumefungwa klabu bingwa, lakini kwa hapa ndani bado sana. Tutachukua ubingwa mara 10, tushachukua mara 4, bado kama mara 6 hivi itimie mara 10, alafu ndo tutafikiria achukue kama Azam au achukue mtu mwingine.
neno moja kwa mtani wako ambao mechi ijayo inaenda kukutana dhidi ya Tabora, inaenda kukutana kwa na Tabora, mchezo wa ligi.
Tukutane nani? Mechi na Tabora. Liwakute lolote tu. Liwakute lolote tu, kwa sababu tangu dunia imeumbwa hakuna mshabiki wa Yanga anamuombea heri Simba ashinde. Kama ilivyo kwa wenzetu, sisi tukicheza na wote wanaombea tufungwe. Kwa hiyo liwakute lolote. Ila sisi tunawasubiri tarehe 18 mwezi wa Ramadhani. Tutawafuturu. Si mechi saa 1? Tukutane mwezi wa Ramadhani. Uzuri wa mwezi wa Ramadhani hamna kuloga. Pale kila mtu anakuwa amefunga, tukishamaliza kufuturu tunakutana uwanjani.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Naitwa Juma Raba, Fundi TV pale, ukija pale utanikuta muda wote yani.
Yeah. Nakubali.
Poa, karibu sana.
Wewe vipi?
Shwari bwana.
Uko vizuri?
Mko poa kabisa.
Bwana umepoa sana.
Nimepoa bwana, tupo tumetulia hapa.
Yeah.
Nasikilizia.
Bwana unaitwa nani hapa mtaani?
Hapa mtaani mimi naitwa Pasco Hassan.
Shabiki wa timu gani?
Mimi bwana shabiki wa Simba.
Ubaya Ubwela.
Baya ubwela.
Jana chuma 6.
Sasa wale si watoto wadogo ndugu yangu she. Wale watoto wadogo.
Yaani hizo sisi hata yani hatuzish nani kivile. Ila sisi tunataka tuende mbele huko kwenye ligi nini.
Katika yale magoli ambayo yamefungwa jana, mchezaji gani ambaye amekufurahisha kutokana na kile kitu ambacho amekifanya katika mchezo wa jana?
Jana
Jana.
pale mfungaji aliyofunga kidogo ni alionifurahisha ni Mkwala. Mkwala.
Kwa nini Mkwala?
Asimuona goli aliyopiga lile. Haujaliona goli aliyopiga lile la kichwa?
Na Budo je?
Budo. Budo na yeye bana. Budo yani kwa kweli Budo na yeye kidogo kajitahidi, lakini sasa ila Budo mimi anifurahishi kivile sana.
Kwa nini akufurahishi Budo wakati jana kafunga bwana?
Kafunga ndio, lakini kitimu kidogo kile. Yaani kiupande wangu mimi ningekuwa kama mimi ningesema yule Budo vile vitimu ndo size yake kucheza yeye.
Ndio.
Ningekuwa kama mimi na amri ndo ningezungumza kwamba yule Budo abaki kule kule kwa sababu kwa wale watoto wale.
Abaki CRDB. Huku ligi kuu.
Huku ligi kuu hawezi hata kidogo hawezi.
Hata kidogo. Bwana, mchezo ujao nyuma na kucheza mchezo wa ligi dhidi ya Tabora. Tabora alimpiga mtani wako, haikuogopeshi?
Ni kweli. Tabora ni mechi itakuwa ngumu, lakini kwa ubaya ubwela hamna kitu kinachoshindikana. Yaani hapo kwenye ubaya ubwela mimi sina wasiwasi.
Wewe kinachokupa kiburi nini bwana Pasco?
Mimi nakwambia naikubali kwanza timu yangu, nacheza vizuri, unaona? Jana yenyewe tu umeona ikiwa inacheza na wale watoto.
Yeah.
Yaani watoto wenyewe wanakubali kweli wamecheza na timu kubwa. Umeona?
Yaani mmeshinda na kocha akafanya rotation.
Yaani pasi na pasi zenyewe unaziona kwanza wanacheza. Sio kama watani zangu hapo wamekutana timu yenyewe hata haina nani hata ya kufanya chochote mbele huko, wanajing'ata-ng'ata tu, wamefunga goli 5 wanafurahi. Wanafurahi. Umeona? Ila
Nyinyi mkasema tunakuja kuvunja rekodi yenu.
na sisi wale watoto tumewaonea tu huruma, tungewapiga hata 10 jana. Au sio bwana?
Bwana, mimi nataka nijue matumaini yako kwenye huu msimu, kuanzia kwenye kombe la shirikisho huku mpaka kwenye ligi kuu ya NBC.
Yaani hapo ndugu yangu kwenye shirikisho timu hii lazima sisi tutoboe. Mimi najikubali, lazima nitoboe timu hii shirikisho.
Kwenye ligi kuu kwa watani zako wanasema wanataka kutetea ubingwa wao.
Na ndo waliolibakiza sasa hivi. Na ndo waliolibakiza sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo lakini sisi hatutaki kukosa sasa hivi sehemu yoyote. Kama watapambana watatuweza baridi. Wakishindwa hata huko kwenyewe watakosa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Vipi?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa brother hapa.
Bwana, hapa mtaani unakujua kama nani?
Kama John. Mwalusimbi. Wanajua kama Mwalusimbi.
Mwalusimbi, shabiki kindakindaki wa bwana, timu yako umeiona?
Wada Yanga Afrika. Nimeiona jana baba. Kama kawaida.
Mmecheza juzi bwana. Jana mtani wako.
Juzi. Jana mtani. Nimesema Jumamosi.
Umekionaje kile kikosi?
Kwa kile kikosi baba pale nimekikubali kidogo, yani kidogo nimekikubali.
Kwa nini kidogo sasa?
Kulingana na wachezaji walioanza.
Ukitaka waanza kina nani?
Kulingana na timu iliyokuwa Yanga nakutana nayo, ni timu ndogo, ni timu dhaifu. Hata kwa kikosi kipanga ni kizuri, lakini sio sana nilichokipenda juu.
Ukashinda goli 5 nazo ni chache.
Mwenzetu kashinda 6. Si kwa mfano tupige hata 10 pale. Bro, sema ndio hivyo. Huyo Faridi na mwenzake nani yule, mambo mengi.
Hali ya mtaani iko vipi hapa mtaani kwako?
Kwa hapa
Kutokana na kila ambacho nyinyi mmeshinda goli 5, wenzenu wameshinda goli 6. Hali ikoje?
hali iko shwari sasa hivi hapa. Sisi tumeshinda na wao wameshinda. Tunakutana wote kwenye vijiji hapa, tunapana poroje wote, ana mtu anayemsumbua mtu wala nini. Lakini kwa mmoja amefungwa tungeweza kusumbuana.
Lakini sio mmeshinda 5, wenzio wameshinda 6.
Hana mtu anayeongea hapo. Hapo tukutane kwenye hatua za mtoano. Wote wababe tukutane huko.
Umemwona Budo?
Budo huyo kwao huko.
Jana umemwona Budo?
Ni kwao, sio kwa Yanga, huko ni kwao. Huko kwao huko, huyo Budo huko ni kwao.
Ila ikutana na Yanga?
Dhaifu tu huyo.
Bwana, mtani wako Wiki ijayo sio mbali tunaenda kukutana yule ambaye wewe alikupasua Tabora
United. Pale baba kwa mnyama na ile kikosi pale ninavyokiona mnyama kama mnyama na kikosi kizuri, sio kibovu.
Ndio.
Kwa ile timu anataka kukutana nayo. Umeona bwana, kikosi kizuri. Mimi kama mimi ninavyoona kwenye mechi mnyama atakatoka na matokeo.
Wewe upo tofauti kidogo na wengine, watu wengine wanasema kwamba lazima akapasuke mnyama.
Haya maneno tu ya shabiki mkubwa, lakini kiasili mpira Simba na kikosi bora msimu huu.
Simba
ana kikosi bora msimu huu tofauti na msimu uliopita.
Kwa hiyo hapa kuna kikosi cha Simba, hapa kuna kikosi cha Yanga. Kipi kikosi bora kwako?
Kwa timu ilivyoonyesha, Simba imeonyesha kuliko Yanga katika ligi kuu. Simba imeonyesha kuliko Yanga.
Nyoosha Kiswahili. Yaani hapa kuna Simba ambaye ni mtani wako, afu hapa kuna Yanga. Kipi kikosi bora?
Yanga bado ana kikosi bora. Yanga bado ana kikosi bora.
Kwa nini Yanga?
Kulingana na wachezaji waliokuwa nao ni maprofessional kuliko wachezaji waliokuwa nao Simba. Lakini Simba wanacheza kwa kujituma na kwa kujitolea kuliko Yanga.
Kwa hiyo matumaini ya kuchukua ubingwa
Ubingwa pale pale. Kwa Yanga Afrika kuhusu masuala ya ubingwa baba ni pale pale. Yanga tutachukua ubingwa baba. Msimu huu 2024 kwenda 25 tunachukua ubingwa.
Unaitwa mwaka kundi. Mwaka kundi. Umetolewa hatua ya makundi.
Baba, matokeo ya mpira hayo tumeyapokea, mambo yameisha, tunaganga kwenye ligi kuu.
Lolote la kusema kwa mashabiki wengine wa wananchi ambao wamekatika tamaa?
Wasikate tamaa. Tuombee dua timu yetu ichukue ubingwa, tuende kwenye michuano ya Kiafrika huko tena. Tujaribu tena bahati ya kwenda nusu. Mkubwa.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana mkubwa wangu.
Oya vipi?
Safi.
Uko fresh?
Inakuaje?
Unaona uko site?
Ya fresh tu.
Bwana hapa mtaani unaona kujua kama nani na shabiki wa timu gani?
Mimi najua Swadakati Mtaimbo.
Swadakati
Mtaimbo au Middle Six.
Middle Six.
Yeah.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba Sports.
Nyama. Jana kapiga goli 6.
Kwa ile timu ni kawaida tu. Kuwafunga goli 6. Kwa hizi timu za madaraja ya chini huku, kwa Simba hata tuweke kikosi B unashinda. Kwa hiyo si tumeshinda jana, lakini sio timu ambayo tunaweza kujivunia sababu tumekutana na kipimo ambacho sio sahihi kwa upande wetu sisi. Yaani kwa umri wao kwanza ni mdogo, uwezo. Kwa hiyo kushinda 5 kweli tumeshinda 5, lakini hatuwezi kujivunia sana tumeshinda 5. Ni timu gani tuliifunga goli 5? Ila tunashukuru tumeshinda, ila sio ushindi ambao kujivunia, hakujisifu nao.
Watu jana wamemzungumzia sana Budo kwamba Budo kafunga, Budo kafanya hivi. Hivyo unafikiri Budo ni kipimo sahihi cha kumsifia kutokana na ile timu namna ilivyo?
Watu wanazungumza hivyo kwa sababu mechi zote alizokuwa anacheza, yani jana ndo kaonekana kacheza vizuri. Kwa hiyo ndo maana wanasema lakini tukizungumzia na kipimo tulichokutana nacho, hatuwezi kumpima ule uwezo wako kulingana na watu tuliokutana nao. Ila kaonyesha vizuri, lakini ukiangalia jana wengi walionyesha, sio yeye tu, wengine wameonyesha wengi kama nani, kama watoto wadogo wadogo hapo, ukiangalia Omari Omari unaona kabisa kuna kitu anacho, lakini kulingana na kipimo tulichokutana nacho ni haki kusema amecheza vizuri, lakini ili umpime mchezaji vizuri ni ile timu ambayo yenyewe inakubana usipate hata nafasi, usipate kupiga hata cross. Hapo ukimwona mtu kacheza vizuri ndio ukasema unamsifia, lakini kwa timu kama ya jana yenyewe inakuruhusu ucheze, inakuruhusu, yani inakupa nafasi, wanafanya makosa wao wenyewe. Sasa huwezi kumsifia mchezaji.
Kwa hiyo Budo bado.
Bado tumpe mechi nyingine zaidi. Inawezekana kama jana katoa gundu ili inaweza ikamfungulia milango hiyo.
Watani zako wa jadi wanasema bwana nyinyi msisifiwe sana kwa sababu tu ile timu bwana ni academy.
Hata wao walishinda juzi. Ameshinda goli 5. Hata ile timu aliyokutana nayo ni timu dhaifu tu. Sababu hizo timu, kizungumzia timu zote zilizoshiriki kwenye michuano, walioenda 32 bora, timu za ligi kuu zilizotolewa ni mbili tu, ni Dodoma Jiji na Ken Gold wale.
Yeah.
Ni timu ambao sasa hivi ndo wanawadharau kwamba kwa nini mnatolewa na timu za madaraja ya chini. Kwa hiyo hizi timu kwa ligi kuu zimeingia timu ngapi? Kama 14. Sasa sio vipimo sahihi. Twende huku kwenye robo, kwenye nusu, huko ndo kuna vipimo kwa sababu tutakutana wenyewe kwa wenyewe sasa ligi.
Bwana, mechi ijayo ni mechi ya ligi, mnaenda kukutana na wale ambao watani zako wa jadi walimpasua Tabora United. Utachomoka mzee?
Wale Malikia Nyuki kwa Simba tusamee. Tutawapiga. Ni wazuri lakini kwa Simba ni kubwa.
Kitu gani kinakupa kiburi wewe?
Kinanipa kiburi kulingana na wenyewe ndio wanatupa kiburi. Kama wamewekewa hela milioni 50, sisi ndio zinatupa nguvu kwamba sisi tukienda pale hatuendi kilele mama. Tukapambane kweli kweli na tutapambana tuwafunge. Sababu sasa hivi wanapigia, yani wanapigia mpira kwa hela kwa sababu kuna maposho wanaahidiwa. Sababu ile pointi moja unajua inawauma watu ile. Watu wanawekeza kweli kuipunguza ile pointi. Kwa hiyo na sisi tutawekeza ili kuiweka pale pale. Kwa hiyo tunajua watacheza mpira kama wanavyocheza, ila sio kwa Simba. Simba kwa sababu tunajua kila mechi tunaokutana nao ni finali. Sisi tunawafunga.
Toa neno moja kwa watani zako waje.
Watani zangu wa tuseme nashukuru Mungu kwanza, ile safari za kutapika kwenye ndege zimekata. Sasa hivi uwanja wao uko kule, lakini Terminal 3 huku watu waachie kwanza na wapambane msimu unaofuata. Unajua sisi tuongee tu kimpira kikawaida, yani ilipaswa tufuate Simba kimataifa. Jamani, nyinyi mnaweza wapi? Unajua kuingia robo, sio wanatuita mwaka robo. Sawa, lakini mbona hao hawafiki? Mbona hawafiki? Wamefika mara mbili tu kwenye robo. Kwa hiyo sisi ni wakubwa wao. Waje tuwashauri bwana, sisi hapa ni hivi na hivi na hivi, huku msiende, huku endeni huku. Na wasijisifu. Tatizo lao kabla ya mafanikio yao tayari washapanga bajeti. Yaani unaenda kucheza kesho wewe tayari ushapanga huku hadi ikakuleta kibaa. Simba sisi hatuongei sana. Mimi nawashauri mashabiki wenzangu wa Simba, tusijisifu sana. Sisi tufanye kweli. Yaani wao wenyewe ndio waone.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana bwana. Salimeni Mpenja.
Zimefika.
Inshallah.